Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وعزائم مغفرتك والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. Insha Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mtukufu, leo tutaendelea na tafsiri ya Suratu Shams, sura ambayo tulianza kuifasiri siku ya jana, na siku ya jana tukazungumza nukta muhimu kuhusiana na Suratu Shams. Tukasema Suratu Shams ni sura ambayo imeteremka Makka, na uslubu wa sura za Makka ni uslubu wa kuwalingania watu kumfahamu Muumba wao kupitia viumbe alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu, jua ni katika alama ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukazungumza mengi kuhusiana na jua, kuhusiana na umuhimu wake katika maisha ya wanadamu na katika uhai wa viumbe na ekolojia ya viumbe wote. Na tukazungumza kwamba bila uwepo wa jua hakuna maisha katika sayari ya dunia. Lakini pia jua ndio linalosaidia gravity ya dunia, gravitational force, ili dunia iendelee kuelea katika eneo lake. Jua linasaidia dunia iendelee kuelea katika eneo lake. Pasina kuwepo jua, maanake dunia ingekuwa ni mfano wa pulizio linalopeperuka tu, halijulikani mwelekeo wake. Hivyo uwepo wa jua unasaidia gravity ya dunia na kuifanya dunia itembee katika muhimili wake na katika eneo lake ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikadiria. Na siku ya jana tulizungumza aya za mwanzo katika Suratu Shams na tukaishia aya ya 5 katika Suratu Shams, aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema wasamai wama banaha. Wasamai wama banaha ndio aya ya mwisho ambayo tulipitia siku ya jana, na tukazungumza umbile la mbingu, kwa maana ni umbile kubwa zaidi kuliko umbile la jua. Nasi tunashuhudia katika anga tunapoiona jua kwa uoni wetu, tukiona jua katika anga kama ni kitu kidogo, hali ya kuwa jua ni star, ni nyota kubwa ambayo kihakika tulizungumza yenyewe tu katika ulimwengu, dunia inaingia mara 1,300,000. Yaani ili dunia iweze kulingana na jua zinahitajika dunia 1,300,000. Lakini angalia jinsi gani tunapoliona jua katika anga ya ulimwengu, yaani jua tunaliona ni kitu kidogo, mbingu inaonekana ni kubwa, nafasi ya mbingu inaonekana ni kubwa zaidi pindi ambapo tunapoliona jua katika space ama katika anga. Tukazungumza wasamai wa mabanaha, na tukazungumza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa mbingu na alivyoijenga, na tukazungumza jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyoiumba mbingu kwa kirefu zaidi siku ya jana. Insha Allah leo tutaendelea na aya 6 inayosema wal ardi wama tahaha. Allah akaendelea kuapa akasema anaapa na kwa ardhi jinsi gani alivyoitandaza ardhi, alivyoitandaza. Katika alama ya kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ardhi ni miongoni mwa alama ya kuwepo, ardhi ni miongoni mwa alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwanza, umbile lake la ardhi, jinsi ambavyo ilivyo, kwa maana katika ardhi Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuifanya kuwa ni tambarare, bali kaifanya ardhi kuwa na wanaita plateaus, miinuko, murtafiat na munkhafidat, atawais, yani plateaus, kwa maana miinuko na mabonde na milima. Katika kuumbwa katika mabonde na milima kunasaidia pia hata kucontrol hali ya hewa ya duniani. Wakati mwingine upepo mkali unaweza ukaja, lakini kuwepo kwa mabonde na milima unazuiliwa ule upepo usiwafikie watu kwa ukali wake na ukafikia watu kwa Kupatikana kwa mvua, lakini pia kupwa kwa na kujaa kwa maji katika bahari. Lakini katika ardhi, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika aya nyingine, wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannat. Katika alama za uwepo Mwenyezi Mungu ni ardhi. Allah akasema katika ardhi kuna qita'un mutajawiratun wa jannat. Katika ardhi kuna kila aina ya mimea. Hii mimea ipo inayoota kwa kutambaa, ipo inayoota kama kwa kuwa na muundi, kama miti mikubwa na miti ya kutambaa na miti mingineyo. Katika hii mimea ipo inayotoa matunda, matunda mengine yana sukari, matunda mengine yana uchachu, mengine ni nafaka haban wa fakihatan wa abba, mengine ni nafaka ambazo wanadamu wanazitumia. Lakini ajabu ya ardhi yenye udongo aina moja inaotesha mimea aina mbalimbali na yenye ladha tofauti. Yaani shamba moja linaweza likaotesha mahindi, shamba moja linaweza likaotesha machungwa. Shamba hilo hilo mkulima baadaye ataweka matikiti yake yatakuwa, shamba hilo hilo ataweka mazao mengineyo. Kwa hivyo katika alama za kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah katika nyingine akasema wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi pia kuna alama za uwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala lilmuqinin, kwa watu wenye akili. Ardhi Allah ameitandaza, na katika ardhi kuna tabaka mbalimbali za udongo. Katika tabaka za udongo kuna udongo unaofaa kwa kilimo, kuna udongo unaofaa kwa ujenzi, na kuna udongo unaofaa kujitengeneza barabara. Kila ili mradi Allah kamaianzia ardhi, wal arda wada'aha lil anam, kaiweka na kaiandaa ardhi kwa namna zake za udongo, kwa aina zake za rutuba na kwa aina zake za madini. Ardhi nyingine inatoa seruji, ardhi nyingine inatoa madini, ardhi nyingine inatoa vitu ambavyo mwanadamu anavihitajia katika sayansi na maendeleo ya kielimu na teknolojia. Yote ni nini? Kuonyesha ni alama ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal ardi wama tahaha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa nafsin wama sawaha. Unaweza kuona katika sura Shams aya zote mpaka aya ya 6, aya zote zimekuja kwa taarifu, yani kwa alif lam isnain, kwa maarifa, kwa sababu jua linajulikana, mwezi unajulikana, mchana unajulikana, usiku unajulikana, mbingu inafahamika, ardhi inafahamika, vyote vimekuja kwa taarifu. Lakini alipokuja kuzungumza nafsi akazungumza kwa nakira, si kwa taarifu. Allah akasema wa nafsin wama sawaha, hakusema wa nafs, hakusema hivyo, akasema wa nafsin wama sawaha. Hapa Mwenyezi Mungu anamaanisha kila nafsi iliyoko katika ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa katika kupokea ujumbe wa mitume kwa ajili ya kupokea nini? Kupokea mawaidha yake, kupokea ujumbe wa mitume wake. Ndio Allah akasema wa nafsi wama sawaha, kaiweka nafsi kila sawa sawa, kila nafsi kaiomba, na baada ya kuumba kila nafsi ameiandaa kwa ajili ya kupokea Uislamu. Ndio maana husemwa Uislamu ni dini ambayo inaendana na maumbile ya mwanadamu. Kwa nini kusema hivyo? Kusema hivyo kwa sababu nafsi zote duniani zimeumbwa kupokea Uislamu, zimeumbwa kumkubali Bwana Mtume Muhammad. Nafsi zote zimeumbwa kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala kama muumba wao. Nafsi zote pasina kujua kwamba ni Muislamu au sio Muislamu, kazaliwa katika Uislamu, hajazaliwa katika Uislamu. Nafsi yoyote ile imeumbwa katika hali hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Hizi nafsi akazipa ilhamu, akazipa ufunuo. Nini? Akazipa ufunuo hizi nafsi juu ya nini? Fujuraha wa taqwaha, kwamba nafsi yote ya mwanadamu inajua ikifanya kheri inajua, na ikifanya shari inajua. Manake mtu ambaye sio Muislamu anajua yupo katika dini isiyokuwa sahihi. Mtu ayote ambaye sio Muislamu Anajua yupo katika dini isiyokuwa sahihi. Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya kumuumba Adam, Adam ndio baba yetu, na kwa kuwa mama yetu Hawa ametokana na nani? Na Adam. Yaani wanawake ni sehemu ya ubavu wetu, si ndivyo? Manake Adam baada ya kuumbwa, Mungu anasema wa khalaqa minha zawjaha, akamuumba nani? Hawa kutokana na Adam. Yaani Hawa alitokana na Adam kutoka katika ubavu wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alipomuumba Adam, Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma anasema kwamba Allah alipomuumba Adam, famasaha ala dhahri, akamgusa katika mgongo wake. Baada ya kumgusa katika mgongo wake Adam, zikatoka mbegu zote za wanadamu wote, kuanzia kwa kizazi cha Adamu mpaka leo hii, mpaka dunia itakapomalizika, mbegu zote zikatoka za wanadamu wote. Maanake nikatoka mimi, akatoka wewe, akatoka babu yako, akatoka Bwana Mtume Muhammad, wakatoka binadamu wote. Kisha Mwenyezi Mungu zile mbegu zile alizo baada ya kugusa katika mgongo wa Adam, akazisemesha, akaziita zile nafsi, akaziuliza, alastu birabbikum, je, mimi sio Mola wenu? Hapo nafsi zimeitwa kabla hazijaja duniani. Tunafahamiana? Nafsi zimeitwa kabla hazijaja duniani. Allah akaziuliza, alastu birabbikum, je, mimi sio Mola wenu? Nafsi zote, mimi, wewe, babu yako, mke wako, mama yako, watoto wako na watakaokuja baadaye na waliokuwepo kabla yako, wote kwa pamoja wakasema qalu bala. Nafsi zote zikasema hakika ni kweli wewe ndio Mola wetu. Mwenyezi Mungu akasema qalu bala. Allah akasema shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Mmeshuhudia, nimewauliza leo kwamba nani Mola wenu, mmekubali kwamba mimi ndiyo Mola wenu. Allah akasema shahidina, shuhudieni nyinyi nafsi na malaika pia shuhudieni, an taqulu yawma alqiyama, msije siku ya kiyama mnahukumiwa wengine baada ya kuzaliwa na kuja katika dunia hii mkamkataa Mola wenu, mkatafuta njia isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema shahidina an taqulu yawma alqiyama, isije katika siku ya kiyama mkasema inna kunna an hadha ghafilin, kwamba sisi tulikuwa tumeghafilika na haya, hatukumjua Mwenyezi Mungu, hatukujua haki. Kumbe ni maumbile toka mwanzo mbegu zilivyokuwa, Allah alizisemesha na zikakiri kwamba hakika hakuna mola isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. An taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, au taqul innama ashraka abauna min qabl, au mtakapokuja kuhukumiwa siku ya kiyama mkasema Mwenyezi Mungu, sisi bana tulikuwa hatuna kosa lolote, waliosaidia mpaka sisi tumekuwa ni watu waovu ni babu zetu, ndio tumewakuta wanaabudu masanamu. Babu zetu tulipowakuta wanaabudu masanamu, na sisi tukajikuta tunarithi yaliyotoka kwa babu zetu. Abauna min qabl, kwamba Mwenyezi Mungu sisi sababu ya kupotea sisi ni babu zetu, ni baba zetu. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, Allah, sisi ni kizazi kilichokuja baada yao. Baada ya tulipokuja sisi tukawakuta babu zetu wanaabudu masanamu, tukakuta babu zetu ni walevi, tukakuta baba zetu ni wazinzi, wanaishi kwa maisha ya uzinzi, na sisi tumerithi yaliyotoka kwa baba zetu. Allah anatuambia kwamba hizo hoja siku ya kiyama haitakuwa na maana, kwa kuwa kila nafsi alisemesha na kukubali kwamba yeye ni nani? Yeye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Au taqulu innama ashraka abauna min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Je, Mwenyezi Mungu natuhukumu sisi leo kwa madhambi yaliyofanywa na baba zetu? Allah anasema wakadhalika nufassilu alayati wa la'allahum yarji'un.
Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anazipambanua aya zake ili watu waweze kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo faalhamaha fujuraha wa taqwaha, hiyo ni ahadi Mwenyezi Mungu alichukua kwa kila nafsi kabla ya kuja hapa duniani, si ndivyo? Kabla ya kuja hapa duniani, kila nafsi. Ndiyo maana mwanadamu anapozunguka katika maisha yake, nafsi yake inamsuta, kwamba dhamiri yake inamsuta. Kila mtu anajikuta kwamba kila mtu aliyekuwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu anatamani awe kama Muislamu. Hakuna asiyekuwa Muislamu asiyetamani kuwa Muislamu, hayupo duniani. Kwa nini? Kwa sababu ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kawaumba wanadamu wote kukubali Uislamu. Allah akasema, faaqimu wajhaka lid-dini hanifa fitrata llahi allati fatara an-nasa 'alayha, elekeza uso wako katika dini tukufu, dini ambayo fitrata llahi allati fatara an-nasa 'alayha, ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kawaumbia wanadamu. La tabdila li khalqi llah, huwezi kubadili maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kawaumbia wanadamu. Wanadamu wameumbiwa kukubali Muhammad, wameumbiwa kukubali tauhid, wameumbiwa kukubali Uislamu. Na wanadamu wote wanaohangaika duniani leo na matatizo yao yote duniani, sijui matatizo ya watoto mitaani, sijui matatizo ya riba, sijui matatizo ya umaskini, wote wanakubali wangeufuata Uislamu, matatizo ya umaskini yasingekuwepo, matatizo ya watoto wa mitaani yasingekuwepo, maanake zinaa isingekuwepo, matatizo ya stress ya watu kula madawa kulevya na mapombe na mengineyo. Yote haya ukirudi katika Uislamu unakuta tayari umeyatatua na umeweza kuyafafanua kwa suluhisho ambalo linamletea mwanadamu utulivu. Ndio maana ukawa Uislamu wetu ndiyo dini, sio kwa maana ya dini tu ya kukaa msikitini na kuleta tasbihi na kuondoka peke yake. Hapana, ni dini kwa maana ya mfumo wa maisha ya mwanadamu kuanzia anapoamka mpaka anapolala. Akitoka nje anaambiwa aangalie mipaka ya halali na haramu, atafute riziki yake kwa halali na haramu. Anaambiwa ainamishe macho yake asiangalie mambo yasiyofaa. Anaambiwa asitafute kipato cha riba, asitafute kipato cha betting. Anaambiwa wale ambao wanaofaa kuwaoa haruhusiwi kukaa nao faragha ili kuzuia uzinzi na mengineyo mengi. Yote haya yanafanya Uislamu kuwa dini ya kimaumbile ambayo kila mwanadamu ambaye anahitajia mwongozo, anahitajia suluhisho la matatizo yake, akiufuata Uislamu inakuwa ni rahisi zaidi kufanyaje? Kuukubali na kuupokea. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Haya ni mambo ambayo yalikuwepo kabla ya mwanadamu hajaja duniani. Kwa hivyo nafsi ya mwanadamu ina ilhamu, ina ufunuo. Nafsi ya mwanadamu ina ilhamu, ina ufunuo juu ya Uislamu, juu ya ujumbe wa Muhammad, juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na hana mshirika na hana msaidizi, na Mtume Muhammad ni mtume aliyetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Qur'an ni mwongozo kwa mwanadamu wote. Nafsi ya mwanadamu yoyote ile, hata inozaliwa sasa hivi, inafahamu hivyo. Ndio faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Mtu yoyote yule anajua hivyo, sawa sawa, awe Muislamu asiwe Muislamu, awe ni muovu kama Trump, awe yoyote. Na Mwenyezi Mungu anatuambia, walladhina atainahumul kitab ya'lamunahu annahu munazzalun min rabbika bilhaq. Hao Mayahudi ambao mnaona wana uadui mkubwa na Uislamu, Allah anasema ya'lamunahu, wanajua haki, annahu munazzalun min rabbika bilhaq, wanajua Qur'an imeteremka kutoka kwa Allah kwa haki. Fala takunanna minal mumtarin, wao wanajua hii ni haki. Basi nyinyi Waislamu msiwe na shaka, msimtilie shaka Qur'an, msimtilie shaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi tukitaka tusiharibikiwe mambo yetu, tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamiana? Allah anatuambia wa'lamu anna fikum rasulallah, nyinyi Waislamu msihangaike sana mkatafuta maprofesa sijui.
Wataalamu wa uchumi, sijui wataalamu wa nini. Hauna haja hiyo, sisi hatuna haja hiyo. Kwa sababu gani? Wa'lamu anna fikum rasulallah, tambueni nyinyi mko na nani? Mko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, kama mtume angekuwa anakutiini nyinyi Waislamu kwa mambo yenu mnayoyataka, mngeharibikiwa. Tungefanyaje? Sasa leo tumeharibikiwa, tunamfuata mtume? Hatumfuati mtume, ndio maana tumeharibikiwa. Mwenyezi Mungu anatuambia lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, kama mngekuwa Mtume Muhammad yeye mwenyewe wakati anakuja angekuwa anamsikiliza kila mtu na matamanio yake, la anittum, tungeharibikiwa, hii dini isingefika ilipokuwa leo. Walakinna Allaha habbaba ilaykum al-iman, lakini Mwenyezi Mungu kakupendeleeni nyinyi, kaifanya imani ya Uislamu kuwa ni tulizo lenu. Habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum, akaipamba katika mioyo yenu. Wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, na akafanya mioyo yenu ichukie ukafiri na madhambi na uasi. Tunafahamiana? Kwa hivyo faalhamaha fujuraha wa taqwaha, manake kila mtu, kila nafsi ikifanya uovu inajua, na ikifanya uchamungu inafahamu imefanya uchamungu, kwa sababu ni ilham ambayo nafsi imepewa kabla hata hawajaletwa duniani. Hiyo nafsi qad aflaha man zakkaha, takdiru lkalam ilikuwa isomwe laqad aflaha man zakkaha, lakini Mwenyezi Mungu amesema qad aflaha man zakkaha katika kuonyesha ubalagha wa Qur'an. Hiyo nafsi ambayo Mwenyezi Mungu kaifunulia ucha Mungu na uovu katika hawa wanadamu, atakayechagua upande wa ucha Mungu, qad aflaha man zakkaha, atakuwa amefaulu aliyeitakasa hiyo nafsi. Atakuwa amefanyaje? Amefaulu. Yaani yule ambaye kama aya iliyosema law yuti'ikum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykum al-iman, nafsi yake akaipamba na nini? Na imani. Wazayyanahu fi qulubikum, nafsi yake akaipamba moyo wake na nini? Katika nafsi yake, katika moyo wake ikapambika na imani, na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, nafsi yake ikachukia mambo machafu, ikachukia ukafiri, ikachukia madhambi ya uzinzi, ikachukia mambo ya liwati, ikachukia mambo ya mengine yote machafu. Hiyo nafsi qad aflaha man zakkaha, atakuwa amefaulu aliyeitakasa kutokana na madhambi, kutokana na shirki, kutokana na machafu mbalimbali yaliyoko katika ulimwengu. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, na ameangukia patupu aliyeichafua. Tukaambiwa la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini, hakuna kumlazimisha mtu kumfuata Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, ubainifu umeshakuwa wazi dhidi ya uovu. Faman yakfuru bit-taghuti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa, yoyote ambaye atakayemkataa sheitani, akatakayemkataa sheitani na vipenzi vya sheitani. Faman yakfuru bit-taghut, taghuti ni sheitani, na kila anayeabudiwa kinyume cha Allah na anayetegemewa kinyume cha Allah. Faman yakfuru bit-taghuti wa yu'min billah, na akamwamini Mwenyezi Mungu, faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa, huyo mtu atakuwa ameshika kishiko kilichokuwa madhubuti. Kwa hivyo kikamata Uislamu umeshika kishiko madhubuti, la mfisama laha, hakiwezi kukatika. Allah akasema, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah, kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni wali, ni kiongozi, ni kipenzi kwa walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, anawatoa katika kiza na kuwapeleka katika mwangaza. Walladhina kafaru awliyauhum at-taghut, na wale waliokufuru Mwenyezi Mungu rafiki yao ni taghut. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, anawatoa katika nuru anawapeleka katika kiza. Hao ulaika ashabun nari Jinsi gani nafsi ikiharibika, anatoa na mfano ili nafsi yako isiwe kama mfano wa watu fulani. Kwa Allah anaelezea nafsi wa masawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kisha Allah anatuambia kadhabat thamudu bitagwaha. Kadhabat, walimkadhibisha watu wa Thamud, bitagwaha, kwa kibri na uovu na madhambi makubwa. Tagha tajawuzul hadd, atagha tajawuzul hadd fil ma'siyah, kuna kufanya madhambi na kuna kupindukia mipaka katika kufanya nini? Madhambi. Wote humu tunakosea, wote humu tunafanyaje? Lakini wapo waliopindukia mipaka katika madhambi. Sasa mtu yeye kazi yake ni kulawiti watoto wadogo wa shule, shule nzima unasikia kalawiti watoto 15, atalingana na mtu aliyezini mara moja? Hawezi kulingana. Huyo ni tagha, kapindukia nini? Mipaka. Kwa hivyo watu wa Thamud katika madhambi hawakufanya madhambi ya kawaida, bali walipindukia mipaka katika madhambi. Ndio Allah anasema kadhabat thamudu bitagwaha, walimkadhibisha Thamud. Walikadhibisha nani? Walimkadhibisha mtume wao Swaleh. Mtume alikuwa akiitwa nani? Swaleh. Hawa watu wakamkadhibisha mtume wao bitagwaha, kwa kupindukia mipaka katika kufanya madhambi na kupindukia mipaka katika kumwasi mtume wao. Ndio kadhabat thamudu bitagwaha. Kwa dondoo fupi, hawa watu wa Swaleh ambao wametajwa katika Suratu Shams, Allah akasema katika aya nyingine, wa ila thamuda akhahum Saliha, na kwa watu wa Thamudi ndugu yao Saleh, ambaye Saleh alikuwa ni mtume. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayri, katika Suratu Hud. Saleh alipofika kwa watu wake, akawaita watu wake akawaambia, watu wangu mwabuduni Mwenyezi Mungu, hamna Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyekuwa mmoja. Na watu wa Saleh walikuja baada ya watu wa Hud, watu wa Ad. Watu wa Ad ambao wanajulikana ni watu waliokuwa wana nguvu kubwa, wakichonga milimani majumba yao, na majumba yao walioyajenga ya hayakuwa na mfano katika ulimwengu huu. Kwa baada ya kuangamiza watu wa Ad, wakaja watu wa Thamud katika mji, katika sehemu, katika moja, katika sehemu, katika nchi ya Yaman. Kwa hivyo wametoka watu wa Ad, wakaja watu wa nani? Watu wa Thamud ambao mtume wao ni Swaleh. Mtume wao akawaambia, muabuduni Mwenyezi Mungu, hamna Mungu mwingineyo. Huwa anshaakum minal ardi wasta'marakum fiha, Mungu ambaye amekuanzisheni kakuleteni katika ardhi. Anshaakum. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema anshaakum? Kwa sababu aliangamiza kile kizazi cha watu wa Ad, alikiangamiza kizazi chote, kisha akaleta watu wapya ambao ni watu wa nani? Watu wa Nabii Thamud, watu wa Thamud ambao ni watu wa Nabii Swaleh. Wasta'marakum fiha, Allah ambaye kakuanzisheni katika ardhi kama watu wapya. Wasta'marakum fiha, akakupeni nguvu, mmekuwa na nguvu, kwa sababu na wao pia watu wa Thamud walikuwa ni watu wana nguvu vile vile. Fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi, basi tubuni kwa Mwenyezi Mungu, fanyeni istighfar, tubuni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwache kuabudu masanamu na mizimu. Inna rabbi qaribun mujib, hakika Mwenyezi Mungu ni karibun. Ukitubu kwa Allah, Allah ni karibu. Hakuna madhambi ambayo hayafutiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema katika mwezi wa Ramadhani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu juu yangu, waambie nipo karibu yao. Ujibu da'wata da'i idha da'a, ninaitikia maombi wenye kuniomba watakapo niomba. Qalu, majibu ya watu wake, ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha, wewe Saleh ni kijana mzuri, una akili, sisi tulikuwa tunakutegemea sana wewe, baadaye ndio uje uendeleze tamaduni zetu, usimamie kizazi kijacho, tuendelee na miungu yetu ya zamani. Kad kunta fina marjuwan, tulikuwa tunakutegemea Saleh, tulikuwa na wewe una akili kuliko kwa watoto wote wa hapa nyumbani katika mji wetu, tulikuwa tunakutarajia, tumekuandaa Saleh, Kuabudu yale ambao tulikuwa tunaabudu, sio tu wewe, toka baba yako babu yako alikuwa anaabudu yale yale. Wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, sisi tuna shaka, hatuna uhakika na kile unachotuita kwako kama ni kitu cha kweli au kama ni Mungu wa kweli. Hawa watu wakataka alama kuthibitisha Swaleh kwamba ni mtume wa Allah. Wakatafuta alama, ikiwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakaenda katika jiwe kubwa. Walipofika katika jiwe kubwa, wakamwambia Swaleh, tunataka kama kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si unaona hapa sasa hivi mifugo yetu huwa ina wakati wa kiangazi kikiwa kirefu maziwa yanakuwa ni machache kwa ng'ombe, kwa ngamia na mifugo mingine, sivyo? Sisi tunataka ututolee katika jiwe hili ngamia ambaye atakayekuwa anatunyweshea maziwa watu wetu. Si unaona sasa hivi tuko kwenye kiangazi na maji, mifugo haitoi maziwa. Kwa Nabii Swaleh katika muujiza wake mkubwa akaomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kile kilima, katika lile jiwe kubwa, akatoka ngamia wa kike. Akatoka nani? Ngamia wa kike. Yaani ngamia hajazaliwa, si katika ngamia wao. Tena ngamia yule alikuwa ni mkubwa kuliko ngamia wao. Yule ngamia alipotoka alikuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba watu wa nchi nzima wanakunywa maziwa yake na wanatosheka. Watu wa nchi nzima wanakunywa maziwa yake na wanafanyaje? Wanatosheka. Watu wa nchi nzima, mwenye mtoto wake ambaye mama alikuwa hatoi maziwa, labda maziwa ya ngamia, tena maziwa mazuri, hayana wadudu, hayana, si kwamba mtu fulani amemkataa. Manake hata maziwa kuna watu wengine baadhi wanashangaa, maziwa yamemkataa mtoto, haya maziwa hivi, maziwa mazuri. Kila mtu ananufaika na maziwa yale ya ngamia aliyetoka katika jiwe, na waliona ngamia anatoka katika jiwe. Tunafahamiana? Kisha akamwambia mtume wao, wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya, enyi watu wangu, hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ngamia mmemwona kabisa jamani, hajazaliwa na wote tumemshuhudia anatoka kwenye jiwe. Tumemshuhudia anafanyaje? Anatoka kwenye jiwe, na wamemshuhudia anatoka kwenye jiwe, si kwamba waliamka asubuhi wakamkuta. Wote wameona jiwe limepasuka likatoa nafasi, ngamia akatoka. Swaleh akawaambia, hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, sio ngamia wa mtu fulani wala wa mzee fulani. Huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu. Lakum aya ni dalili juu ya utume wangu. Lakum aya ni dalili juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni dalili kuwa Allah ni mkubwa na ni mweza wa kila kitu. Fadharuha ta'kul fi ardillahi, basi mwacheni ale katika ardhi ya Allah. Yani waliweka zamu ya ngamia, atakuwa na siku zake na atakuwa na siku yake ya kunywa maji. Siku ambayo ngamia ni zamu yake ya kunywa maji, nyie hamruhusiwi kukaribia maji. Kama ni kisima, hamruhusiwa kuchota maji. Kama ni mtoni, hamruhusiwa kwenda. Ikiwa ni zamu ya siku ya nini? Ya ngamia. Na mnamwacha siku nyingine anakula majani, siku nyingine mnamwacha kabisa, hamsikamue maziwa yake. Yaani siku nyingine mnamwacha tu kwa ajili ya yeye, atakuwa anakula tu majani. Kwa wakaambiwa fadharuha takul fi ardillah, mwacheni siku zake ambazo ni zile za kula, mtamwacha ale. Wala tamassuha bisu'in, wala msimchukue kwa ubaya, msije mkamuua huyu ngamia. Wala tamassuha bisu'in, msimchukue ngamia huyu kwa ubaya. Fayakhudhakum adhabun qarib, itakuchukueni adhabu ya haraka sana. Yaani mkimfuata huyu ngamia mtamfanyia ubaya, basi Mola wenu atakuleteeni adhabu ya haraka sana. Ndio tunaambiwa kadhaba thamudu bitaghwaha. Tunafahamiana? Kadhaba thamudu, Allah anasema idh ba'atha ashqaha, idh ba'atha ashqaha. Imba'atha ashqaha manake ni kusimama kwa kujiamini.
Sasa wakaweka kikao wale waovu matajiri wakubwa katika nchi hiyo, maeneo ya Yemen, kwa sababu matajiri na watu waovu huwa hawapendi kuona kuna nguvu kubwa ambayo watu wananyenyekea zaidi kuliko wao. Ndio kanuni ya dunia hiyo jamani. Kanuni ya dunia, wakubwa katika watu waovu kama wakina Trump na wengineo na kufanana nao huwa hawapendi kuona kuna mtu mwingine au kuna kitu kinaogopa zaidi kuliko wao. Hata kama utamuogopa Mungu wako, usimuogope kwa kiwango ambacho kama unavyomuogopa yeye Trump. Umuogope kwa kiwango cha kawaida, ila ikija kwamba yeye ndio kiongozi, umuogope zaidi kuliko unavyomuogopa nani? Mola wako. Sasa hiyo hali matajiri wakubwa katika nchi ya Swaleh waliiona kwamba Swaleh anakubalika na watu sasa hawaogopi tena mabwenyenye. Tafahamiana? Wanamuogopa tena Mwenyezi Mungu. Wale matajiri wenye nafasi zao wakubwa katika waganga hawana nafasi tena, nafasi yao imeanza kufanyaje? Kupotea. Wakaweka kikao cha kudhibiti ujumbe wa Swaleh. Wakaamua kwanza kabisa tumuue huyu ngamia. Tufanyeje? Tumuue huyu ngamia. Tukishamuua huyu ngamia na huyu Salehe naye Salehe huyu naye pia tumuue Salehe. Kwa hiyo ndio Mungu anasema idhim ba'tha ashqa, idhim ba'tha ashqa fanadau sahibahu fata'ata fa'aqar, katika surati Al-Qamar, sivyo? Huyo mkubwa wao katika muovu sasa wakamchagua ndio mwakilishi, akaenda, na kwa sababu ule ni muujiza ni mkubwa, ikabidi anywe pombe kabisa, ili akiwa anatekeleza unyama wake asijali. Yani akilewa akitekeleza unyama wake asijali chochote. Kwa idh ba'atha ashqaha, maanake yule muovu mkubwa katika watu wa Swaleh akasimama kwa kujiamini kwamba yeye ndio atakayesimamia kumuua nani? Ngamia. Akasema Bwana Mtume Muhammad, ataduruna, mnamjua mtu muovu wa kwanza? Ali bin Abi Talib akasema tunamfahamu. Ni nani? Ni yule alisimama mwanzo kabisa, huyu idh ba'atha ashqaha, alisimama kwenda kusimamia kumuua ngamia wa Nabii Swaleh. Na huyo ni wa kwanza, shaqiyul awwalin wa shaqiyul akhirin. Mtume akasema ni yule atakayekuwa wewe Ali bin Abi Talib, sivyo? Katika hadithi imekuja hivi, idh ba'atha ashqaha. Walipotaka kwanza kumuua, Mtume akaona, Swaleh akaona, akamwambia naqatullahi, msimuue jamani, ngamia Mwenyezi Mungu msimuue. Fadharuha ta'kul fi ardi llahi wala tamassuha bisu'i. Faqala lahum rasulullah, Saleh akasema naqatallah, huyu ni ngamia Mwenyezi Mungu, msimwache, msimuue. Wasuqiyaha, mwacheni anywe maji jamani, msimzuie asinywe maji. Faqaruha faqala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Katika nyingine Allah anasema hivyo, wakamuua shehe, wakafanyaje? Wakamuua. Subhanallah, muda unakimbia. Wakamuua. Fakadhabuhu, manake wakamkadhibisha mtu Swaleh, pamoja na kuonyesha alama ya utume wao ya ngamia aliyetoka katika jiwe, wakamkadhibisha. Faaqaruha, wakamuua na ngamia, wakamchinja, wakamuua na wakala na nyama yake. Ngamia ambaye ni wa muujiza, hajazaliwapo, katoka kwenye jiwe, wakamchinja na nyama yake wakala. Fakadhabuhu faaqaruha, si ndivyo? Ndio Allah anasema fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Damdama, damdama, kuna zalzala, kuna rafraf, afalu harakat. Damdama ni adhabu yenye kuendelea, adhabu ambayo inakuja haitulii kwa kasi yake ile ile. Yaani kuna adhabu inaweza ikaja labda mvua kubwa, maji yakawa labda yanapungua, yanaongezeka, yanapungua. Asa damdama ni adhabu kubwa ambayo ipo katika kilele cha adhabu kubwa. Ni adhabu kubwa ambayo ipo katika kilele cha nini?
Katika kiwango kikubwa. Ndio maana ya damdama. Ndio maana nini? Ndio maana ya damdama. Angalia ukisoma katika Surati Al-Qamar, katika Surati Al-Qamar Mwenyezi Mungu anatuambia fanadau sahibahum fata'ata fa'aqar, kisha akasema inna arsalna alaihim sayhatan wahida, inna arsalna alaihim sayhatan wahida. Allah ana namna zake za adhabu, hana design moja kuadhibu watu. Didimiza tu, ardhini mtu anadidimia ardhini ipo akiwa hai, anadidimia mpaka chini. Wengine aliwapelekea maji watu wa Nuhu, sivyo? Wengine anawapelekea upepo. Sasa hawa aliwakabadilishia system ya kuadhibu, aliwapelekea kelele ya Jibril. Kelele ya nani? Jibril. Unajua katika fizikia, ukisoma katika mambo ya waves of sound, mawimbi ya sauti, kuna kiwango cha sauti cha dB kuendelea 200 na kuendelea. Hii sauti ukisikia unakufa. Yaani ile sauti ikizidi kiwango chake inapasua mishipa ya fahamu, masikio, alafu mtu anatoka damu, alafu anakufa. Sasa hii sauti aliwapelekea watu wa Thamud, ambao ilipelekwa na mtume na malaika tu Jibril. Mungu anasema inna arsalna alaihim sayhatan wahida, hakika sisi tuliwapelekea sayhatan wahida, ukelele mmoja tu. Sayhatan, ukelele mmoja tu. Yani Jibril alipiga ukelele mmoja tu. Fakanu kahashimil murtadhi, watu walibadilika shehe, wakawa ni mabua. Unajua mabua yaliyokauka, yani mtu ile sauti inamuua afu inamkausha, huoni damu. Yani mtu anakuwa mfano wa bua lililokauka wakati wa kiangazi. Ndio Mungu anasema fakanu kahashimil murtadhi, yani ile sauti iliwakausha, wakawa mifupa imekauka, nyama zimekauka, damu zimekauka, wakawa mfano wa mabua yaliyokauka. Ushaenda shambani kuona mabua yaliyokauka? Ndio walivyokuwa watu wa Saleh kwa ukelele mmoja wa malaikatu Jibril, sayhatan wahida fakanu kahashimil murtada. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia falamma jaa amruna najjayna salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna. Hii adhabu ilipokuja, watu wa Saleh waliomwamini wakaondoka katika ile eneo, ndio ile kelele ikapigwa, na wanasema ilikaa baada ya siku tatu, waliambiwa tamatau fi darikum thalathata ayyam. Maana yake ilikuwa ni Jumamosi, ilikuwa ni Jumapili, ilikuwa Jumamosi, ilikuwa Ijumaa na Alhamisi. Ijumaa pili adhabu ikateremka. Maana ilikuwa ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Ndio thalathata ayyam waliambiwa wabaki katika nyumba zao. Nyie mnakataa, mnakataa mimi na mmemua ngamia, kaeni katika nyumba zenu kwa muda wa siku tatu. Kwa baada ya siku tatu hizo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhalika wa'dun ghairu makdhub, Allah ameleta adhabu ambayo hadanganyi. Falamma jaa amruna najayna salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna. Ilipokuja adhabu yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema najaina salihan, so anjaina, najaina. Ikija najaina kwa sighatul mubalagha, maana yake ilikuwa ni adhabu kali, ni adhabu mbaya. Tunafahamiana hapo? Lakini kama ni kelele ya watu alafu isiwaathiri hawa wengineo, yani wametoka tu nje ya mji kidogo, afu kelele inawaathiri hawa tu, yani Allah anakadiria makadirio yake hivyo. Tunafahamiana hapo? Yawezekana ni kelele ambayo kama ni mazingira kawaida, hiyo kelele labda ingesikika na kila mtu, lakini Allah akakadiria kwamba mfano tetemeko likitokea Mwanza, kuna maeneo ya Mwanza ya karibu yatahisi hilo nini tetemeko, lakini wale wengine hawakuhisi chochote. Ndio Allah anasema najaina salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna, akaokoa Saleh na waliomwamini pamoja naye kwa rehema kutoka kwake Allah. Wa min khizi yaumiidhin, na fedheha ya siku hiyo, unapigwa kelele, unakauka, unakuwa kama bua la mahindi, lile bua la mahindi lilokauka lile. Wewe unajua Wa akhadha alladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. Ukipita katika nyumba zao unakuta nini? Maiti zimekauka. Katika nyumba zao unakuta nini? Maiti zimelala, zimekauka. Tuwafahamiana hapo? Ndio tunarudi, Allah anatuambia fakadhabuhu faqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Allah anasema damdama ni adhabu kubwa ambayo ilikuwa haina mfano wake. Ndio Allah akatumia neno damdama, ni adhabu ambayo hatuwezi kuielezea, ni kelele tu, lakini mtu anakauka, damu inakauka, mwili unakauka, mtu anakuwa kama bua lililokauka. Wala tunaona adhabu gani? Ni adhabu mbaya ambayo sisi kuielezea hatuwezi kuielezea. Damdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Tumeona tumalizie hii sura licha ya muda umekwenda kutokana na aya zilizobakia na ili kutengeneza uhusiano kubaki katika vituo vyetu. Wala yakhafu uqbaha, Mwenyezi Mungu anasema wala Mwenyezi Mungu hakujali hiyo adhabu aliyowapelekea. Yaani maana yake nini? Mfano, kama ni mtawala katika nchi anaweza akaamua awaadhibu watu wake, lakini anaogopa, je, baada yake hawa watu wanaweza kufanya kisasi duniani? Sasa huko mfalme anaweza kaamua waadhibu watu katika eneo fulani, ila anakuwa anachukua tahadhari ya kisasi cha watu au kupingwa au kupinduliwa, si ndivyo? Akiona watu wamereact anaacha. Lakini Mwenyezi Mungu akileta adhabu yake huwa haogopi kwamba je, mtampindua nyie Mwenyezi Mungu? Eh? Allah angalie eti mtampindua. Kwamba kwa hiyo sasa, kwa hiyo wewe ni kwa mtihani, kwa hiyo sasa utabadilisha dini, utakuwa Mkristo. Allah hajali hayo. Waman yartaddi minkum an dinihi fayamutu wa huwa kafir. Majibu yake ni mepesi tu. Ukikataa kwenye dini yako ukarudi, unakufa aliyekuwa ni nani? Yaani Allah hana muda na mtu. Yeye ni sisi ndio tunatakiwa tuwe na muda na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wala yakhafu uqba. Watawala wengine wakireact katika kuadhibu watu wao huwa wanachelea kupinduliwa, wanachelea kuchukiwa, anachelewa kupingwa, anachelewa kuuawa, anachelewa nikiondoka madarakani tu wanaweza wakabadilisha katiba wakanifungulia mashtaka. Duniani huku ndio wanafanya hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu amri zake si kama za kifalme, wala yakhafu uqbaha, unapotea. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbunahu, analeta watu wengine wapya wenye kumpenda yeye, wenye kumtumikia yeye. Thumma la takunu amthalahum, kisha hawatakuwa kama nyie ambao mpaka mbembelezwe sana ndio mnamtia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hana muda huo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah siku ya kesho tutaendelea na tafsiri ya sura nyingine inshallah.